Hussein Shaban, Madam Tchabalala. Uriruse. Kaka vipi? Mambo freshi?
Ah, mzee.
Mzee. Mambo ni aje?
Eh? Ah, poa.
Freshi lakini.
Poa bana, hii surprise bana.
Bana, sorry, sorry.
Bila kujulishana bana.
Madam anakimbia, mwite mwite madam.
Sheri.
Na kuna baadhi ya mechi ambazo umeona, ni timu zipi ambao kwa sasa zinakuridhisha katika ligi letu la Primus League?
Timu yenyewe imeniridhisha, nimeona game, nimeona ni Vitalo na Msongati imechezea mpira mzuri pia na ili timu la nani la Messager Ngozi. Yaani ndio timu yenyewe zenyewe nilihudhuria kuziona zimechezea mpira mzuri, nimefurahi, nimeridhika sana yani.
Hello hello bakunzi b'Indundi TV, ndabaramukije nongera ngabaha namwiriwe bivanye naho muherere muri kano kanya. Nkuko mubizi rero tudasiba kubaturikaza amakuru atandukanye cyane cyane y'inkino y'abakinyi bacu bakina hano iwacu, abakinyi b'abarundi bakina mu mahanga, abakunzi b'imigwi, abarongozi ndetse n'abarorezi. Uno munsi rero twaje gutemberera umukinyi w'intamba mu rugamba asanzwe akina mu gihugu cy'u Rwanda, akina mu mugwi wa Bugesera FC, uwo nawe sundi Hussein Shaban Tchabalala. Hussein Shaban Tchabalala ni umukinyi w'umusatirizi w'intamba mu rugamba. Biravugwa yuko Hussein Tchabalala yarubatse inzu. Biravugwa yuko Hussein Tchabalala ari ngaha mu gihugu, ariko Hussein Tchabalala ntawe turabona muri circulation. Uno munsi rero tumugiye surprise kugira ashobore kuduha umuco. Cyane cyane turaza kuvuga ku vyerekeye ingwara ya coronavirus. Ingwara ya coronavirus ni ingwara imaze iminsi iriko iratikiza inganda ku isi. Ni ingwara iriko ironona ibintu bitari bike, n'inkino zimwe zimwe zarahagaye. Tuvuga yuko n'igana ryo mu Rwanda bararihagaritse kubera iyo ngwara ya coronavirus. Ni izihe ngaruka mbi kuri Tchabalala? Iyi ngwara ya coronavirus yije konona ibitari bike. Uno munsi rero tuza kuvugana na Hussein Shaban Tchabalala, tumugirire surprise kugira ashobore kuduha umuco. Aha ni mu rugo iwe, tugoma twinjire, hari igihe tumusanga tugatombora tukagirana interview imeze neza. Reka tugirire surprise turiyumvira ko yoba hari ngaha nyene Hussein Shaban Tchabalala.
Gerezani Isaya anasema atafanya kila linalowezekana.
Hussein Shaban, Madam Tchabalala. Uriruse. Kaka vipi? Mambo freshi?
Ah, mzee.
Mzee. Mambo ni aje?
Eh? Ah, poa.
Freshi lakini.
Poa bana, hii surprise bana.
Bana, sorry sorry.
Bila kujulishana bana.
Madam anakimbia, mwite mwite madam.
Sheri.
Bakunzi b'Indundi TV rero nkuko mubibona hano turi kumwe umukinyi w'umusatirizi w'umugwi nserukiragihugu w'intamba mu rugamba, uyo nawe akaba ari Hussein Shaban Tchabalala, akaba akina mu gihugu cy'u Rwanda mu mugwi wa Bugesera. Twamugiriye rero surprise Hussein Tchabalala, kwanza tunakutaka radhi kwa kuona tumeweza kukusurprise leo.
Naweza kusema haijawa kosa, maana we ni mtu unazoea hapa ni nyumbani, unakuja kunitembelea, isipokuwa hata kama imetokea hivi haina shida yani.
Naam, Hussein Shaban Tchabalala, leo hii kuna janga la coronavirus. Lakini tunakuona kutokana na janga la coronavirus, ni janga ambayo liko linaleta mkasa duniani, wengi wameaga dunia sababu ya coronavirus. Leo tunakuona huko hapa nchini, lime affect kitu gani kwako wewe mwanasoka?
Kivyangu mimi kama mwanasoka ni kwamba tulikuwa tuna mipango ya kupambana ili tuweze kutafutisha timu bora zaidi kupitia na sehemu yenyewe tulipo, lakini kutokana na hili janga ni kama iliziwia mambo mengi kwetu, lakini hatuwezi tukalaumu, maana ni dunia nzima imetokea. Sasa ni jambo la kuweza kumwachia Mungu, nawaza Mungu atatengeneza yaliyokuwa mbele zaidi ya yenyewe tulikuwa tunafikiria si binadamu.
Kuna baadhi ya timu Rwanda zimekata mishahara wa wachezaji, kuna baadhi wanasema kwamba hawatulipa mishahara. Bugesera vipi?
Ndiyo, Kutokana na hilo swala ni kwamba timu nyingi za Rwanda zinapokezwa na zile manani ya serikali kama ndo makarere. Sasa zile karere na penyewe ni pesa inakuja natokea kwenye taksi za wanyagihugu. Sasa zile taksi ndo zinaingia na sisi tunalipiwa. Sasa ile taksi kama haijaingia sisi hatuwezi kulipiwa. Sasa ndo maana wamekata mishahara kupitia hiyo njia. Ndiyo.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao kandarasi zao zimekuwa zimekwisha, labda watakuwa wakichekelea, bimaana watakuwa wametumika muda mdogo, alafu ligi imekwisha, wameelekeza pengine. Tchabalala yeye ni vipi?
Hata mimi nikiwemo miongoni mwao ni kwamba nimekuwa nimesaini mwaka umoja. Lakini tunasubiria, nawaza ni jambo lenye dunia nzima lipo. Tunasubiria tusikie sheria yenye wakuu wa ufundi wa mpira chenye wataamua, ndo nasi tutajulia hapo gisi atakuwepo. Ndio.
Naam, sasa upo nchini Burundi, upo na family, katika na familia yako. Ligi ya Burundi umepata muda mdogo wa kuiona. Kuna utofauti wapi wakati wenu na ligi ya wakati wenu na ligi ya wakati wa sasa?
Kitu naweza kunani ni kwamba ligi ya hivi sasa na wakati wetu tofauti ko mchezaji ile kujituma, yani kufanya mazoezi binafsi.
Kipindi chenu?
Ya kipindi chetu sisi tulikuwa tunajituma, yani kupambania fulani. Hata we kama Rajabu Singwa kipindi kile tunacheza, hata wewe ulikuwepo. Ilikuwa yani ni kupambana, yani ukitoka kwenye zoezi unawaza bana Bosingwa nitamtoaje kwenye ile post mimi kesho nicheze. Inabidi unatumika yani zoezi zako binafsi ili ufanye nini uendelee. Lakini kihivi sasa sio mamoja na gisi tulikuwa. Ndio naweza kusema kitu kidogo kimepunguka kwa ligi hapa nyumbani kama hicho.
Na kuna baadhi ya mechi ambazo umeona, ni timu zipi ambao kwa sasa zinakuridhisha katika ligi letu la Primus League?
Timu yenyewe imeniridhisha, nimeona game nimeona ni Vitalo na Msongati imechezea mpira mzuri pia na ili timu la nani la Messager Ngozi. Yani ndio timu yenyewe zenyewe nilihudhuria kuziona zimechezea mpira mzuri, nimefurahi, nimeridhika sana yani.
Katika ligi leo pako timu mbili, ni timu mbili ndio zinawania kombe, tuseme kwamba ni Musonga na ni Messager Ngozi pamoja na Musongati. Leo hivyo kuambia timu uchague timu ambayo unaona kwamba inafaa kuchukua kombe, utachagua timu ipi?
Asizani kwamba eti kwa kuchukua, bali unajua kwenye mpira kuna
Unapendelea timu ipi ndio ichukue kombe?
kupendelea. Kama mi binafsi timu yangu ingepashwa kuchukua, lakini kutokana na uwezo ndio Vitalo.
Timu yako ipi?
Mimi ni shabiki wa Vitalo mpaka sasa.
Na kinyume na Vitalo, timu nyingine hizi timu mbili ambazo nimekuambia Musongati pamoja na Messager Ngozi, wewe unaweza kupendelea timu ipi iweze kuchukua kombe la ligi?
Katika hizo timu mbili naweza kusema Musongati ndio naweza kuchukua.
Ina maana kiwango cha Musongati kimekuridhisha.
Ya, ndio kimeniridhisha katika games niliona kabisa zote mbili.
Na tukitizama sasa leo kwenye kombe la rais pamebaki timu nne ndizo ambazo zitakazocheza robo nusu finale ni Inter Stars, ni Rukinzo, ni Musongati pamoja na Aigle Noir the Fighter. Leo hivyo kuambia hizi timu nne, ni timu ipi ambayo unaona wewe inaweza kachukua kombe?
Kwa hizo timu nne ni Musongati.
Musongati tena kombe la rais.
Ya.
Naam, wengi sasa kuna watu wanaongea mengi, wanasema kwamba Hussein Shaban Tchabalala ana nyumba, amenunua nyumba, maneno mengi. Leo sasa watu wanataka wajue Hussein Shaban Tchabalala bado yuko katika maisha yale yale ya kupanga au hapa ni kwake?
Kwanza naweza kusema nashukuru Mungu kunipatia hii sehemu napoishi hapa ni kwangu. Ni kwangu kabisa, nimeinunua kwa pesa yangu ya kuitumikia kwenye mguu wangu. Nashukuru Mungu kanipatia hicho kipaji cha kuicheza mpira na kunihifadhi mpaka kunifikisha kwa hii eneo nipo kwa hii leo.
Tunaona kwamba ni fasi pakubwa, ni upango mkubwa. Leo hivi watu wanataka wajue ni usajili upi, ni pesa gani ya timu ipi ambayo iliweza kununua uwanja huyu na ukajenga.
Hiyo ni siri yangu, siwezi kutangazia hapo. Bimaana kila mtu ana maisha yake, inapaswa kuwa ubinafsi, sio ya kutangazia.
Lakini haya tumeona baada ya kujielekeza Afrika Kusini.
Haya, nilikuwa nimeandaa kitambo lakini bado tu ilikuwa haijafikia kwenye malengo yangu nilikuwa nahitaji.
Kama si siri, Hussein Shaban Tchabalala hapa ndipo Ndio kwako pekee au una vingine viwanja hapa vinavyo?
Hamna, sio hapa penyewe, kuna vingine viwili viko baadhi ya hapa. Ndio.
Naam, weye sasa tukitizama baadhi ya wachezaji wa Intamba mu Rugamba au baadhi ya wengine wachezaji wakinunuliwa huwa wananunua tuseme magari, gari za kutembelea, lakini Hussein Tchabalala hakuweza kufikiria kununua gari, ameamua kununua viwanja. Wewe hili unaliongelea vipi? Idea ilitoka wapi ya kusema ya kuwaza kwamba napasha kununua viwanja mbele ya kununua gari?
Ndiyo, mimi kivyangu mawazo yangu kwanza napenda kumkaa mzee wangu karibu au shauri anaonipa sana, na siwezi kukimbilia kununua gari, nina familia. Endapo kesho nipo nisikuwepo, familia nitaiacha wapi? Inabidi nikimbilie hivi katika kununua parcele nini, maana kesho ikitoweka watu kwenye watajistiri. Sio mimi ninunue gari naweza kwenda nayo barabarani, kesho ikachukua, unasikia panatokea aksida. Ni jambo la lenye hauwezi tegemea, unakutana umenunua gari kama milioni 9, ndio unaweza kuinunua. Yani ni mtu kujisikia. Hata mimi napenda kununua gari ya kutembelea, lakini sijaamua yani. Yeah, ndio hiyo tu.
Ni ushauri upi sasa leo hivi pako vijana chipkizi ambao labda watafanya vizuri miaka ya mbele, watafanya vizuri labda waweze kufikiria kama wewe, ni ushauri upi ambao unawapa vijana ambao wako wanacheza soka kwa sasa?
Ya kwanza ushauri wenyewe naweza kuongelea hapo ni kwamba kila mchezaji ajijue yeye kujijenga kama yeye. Asitaki kutizama oh, Tchabalala alifanya hivi, sijui fulani alifanya hivi. Sio vizuri. Wewe jijue kama wewe na ujijenge kama wewe, ndio itakusaidia kimaisha. Ndio.
Naam, kuna habari tayari sasa. Mkuu wa chama cha soka nchini Burundi, mbunge Mheshimiwa Reverend Ndikuriyo, siku zinazokwisha alisema kwamba mwaka ujayo hatorudi kuiongoza shirikisho la soka nchini Burundi FFB. Nyinyi wachezaji wa timu ya taifa Intamba mu Rugamba, kitu gani ambacho kitawa affect baada ya yeye kuachia ngazi?
Ya kwanza ni kiongozi mwenyewe alikuwa anatupatia sisi kitu kinaitwa motisha. Yani munjia zote zile alikuwa anatufanyizia kitu kinaitwa apui na kutuonesha nguvu ili tuweze kupambana, yani kupambana kwa kufika kwenye malengo yenye si tunataka na yeye pia yenyewe anataka. Ya hicho ni kitu ambacho kitatusumbua sana, na nikizani hata mwenyewe atakuja nawaza pia na yeye itakuwa ni vizuri awe mfano kwake, itatusaidia hata sisi na wadogo zetu wenyewe watakuwa wako nyuma yetu wanajijenga.
Awe mfano kwa Ni kitu gani ambacho aliweza kuwafanyia nyinyi wachezaji wa timu ya taifa Intamba mu Rugamba hautokufa kama wewe Tchabalala, hautokufa na kisahau?
Ya kwanza ni kwamba ametupatia, yani ni nguvu zetu tumepigana kweli, lakini amechangia mchango mkubwa sana mpaka sikufika kwenye fursa kuingia kwenye CAN. Hicho ni kitu chenye sitokufa na sahau, hata watu wote wanaijua hiyo. Hicho ni kitu ambacho sitokufa na sahau, ni kwamba ni CV kubwa sana katika nchi ya Burundi, pia na kwa wachezaji wote waliohudhuria na wadogo zetu wanajivunia kile ambacho chenye mzee wetu Reverie alifanya mpaka tunafika kwa hilo ngazi.
Kuna utofauti upi wa uongozi ambao ule uliopita na uongozi wa Reverend Ndikuriyo?
Ya naweza kusema mimi uongozi uliopita siujui, maana nilikuwa bado ningaliki mdogo.
Kipindi cha Lydia kuwepo,
Nilikuwepo lakini bado nilikuwa ngaliki niko nacheza kwenye timu za kawaida.
lakini ulikuwa bado hujawa katika timu ya taifa.
Nilikuwa bado, ndio maana siwezi gusia hapo. Yaani nagusia kutokana na ambayo mwenyewe mimi nimejionea, maana siwezi kuongea wakati mwenyewe mimi sijaona. Mimi mwenyewe nimehudhuria, nimeona. Ni mzee Reverie katusaidia sana kwa hilo jambo.
Naam, kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Hussein Shaban Tchabalala muda si mrefu ataweza kujielekeza katika nchi, kucheza katika nchi ya China, lakini coronavirus imeweza kuharibu mambo. Hii habari ni kweli au ni uzushi?
Ya ndiyo, sio uzushi, ni ukweli, ni kwamba ilikuwepo na nilikuwa nataka kuondoka, kulikuwa kunabakia kama siku ndogo tu, kama siku 5 hivyo niweze kuondoka, na ugonjwa njo kajitokeza, nikakuwa nimeziwiliwa kuto kwenda.
Pole sana kwanza.
Haijawa shida, mipango yake Mungu.
Lakini baada ya corona utaweza kujielekeza nchini China au?
Bado sijajua, Itatokana na wenyewe walikuwa wananihitaji wenyewe kule wa China.
Unachukua nafasi ya pili ya wafungaji bora nchini Rwanda, kama sikusahau na bao 13. Wa kwanza anaweza kuwa ana bao 14 na kushinda bao moja. Hii kitu gani ambacho unaenda kufanya sasa ili baada ya ligi, baada ya ugonjwa wa corona utakapokwisha, ili ukijielekeza nchini Rwanda, ligi ikiendelea, ni kitu gani ambacho unaenda kufanya ili uweze kumzidi yule ambaye anayekuzidi mabao nchini Rwanda?
Ya, nawaza ni kwamba mimi nitaendelea kuwa kujituma kama gisi nilivyoanza ili niwezeshe kuchukua nafasi ya kwanza kama malengo yangu gisi nimetarajia kuanza championa kuwa mfungaji bora, na imani Mungu atanisaidia kwa hilo jambo.
Ni neno gani ambayo unawaambia sasa watu vijana, eh? Leo hii dunia nzima inalia kwa sababu vitu vingi vimeshimama kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Ni ushauri wapi ambayo unaweza kuwapa watu?
Ya, ushauri naweza kuwapa ni kwamba tufate maelekezo kutokana na waganga kwa ambayo wenyewe wanatuambia, itatusaidia zaidi sana. Tusijifanye kuwa kiburi huwa maana elimu tunazidiana, wenyewe walisoma ndio maana wanatuambia kupitia hiyo njia inabidi tuzingatie maelekezo yataza na Mungu atatukinga kwa hilo jambo.
Hussien Shaban Tchabalala, nakushukuru sana kwa kuweza kufanyia surprise na ukaweza kukubali tuweza kufanya kipindi. Bi maana wapo ambao unaweza kuwafanyia surprise hivi, anakuambia kwa kweli mimi siwezi kukubali vitu kama hivi vya kutu surprise, lakini tumeweza kusurprise na umeweza kutukubalia tufanye kipindi na wewe.
Ya, haina shida, ni kwamba gisi nyie mnatumika pia na sisi tunatumika. Kuna zingine mambo tunafanyia kama surprise, watu wanashtuka hata tukiwa uwanjani, na nyie ndio hivyo, kama kazi yenu mnaposha kufanyia watu surprise ili mjijenge.
Kwanza Indundi mwaka huyu kuna utofauti upi kati ya Indundi ya mwaka huyu na mwaka uliokwisha?
Ya, kupitia Indundi ni kwamba siku baada ya siku naona mambo yanaenda nabadilika. Kwanza najivunia ni kitu ambacho kiko kwenye nchi yetu ya Burundi. Kisha sikia inaitwa Indundi seke ni kitu cha Burundi, najivunia hicho. Ewa, na nawasapoti sana na pia na wakubali mjiendeleze kupitia hiyo ili mzidi kuboresha vijana wa nyumbani na mambo ya nyumbani ili yaweze kwenda mbele.
Acha tukushukuru.
Haya, pia asante.
Ego, uyo ni umukinyi w'intamba mu rugamba, umukinyi w'umusatirizi w'intamba mu rugamba Hussien Shaban Tchabalala. Urumva yuko twamugiriye surprise kandi yatwakiriye neza, twakoze iki kiganiro, yavuze ku vyerekeye ingwara ya coronavirus n'ibindi bindi bitandukanye bitari bike, ivyahora bimuvugwa ko n'ibindi. Urumva rero, reka ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndabifuriza umunsi mwiza, bye bye.